Upate kuyaona. Yes. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani,
Waliojiandaa kwa ajili ya kusafiri leo na wengine waliojiandaa, ye Bwana, wako njiani tayari. Baba, tunaomba kwa ajili yao. Tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za mauti juu yao, tunazipinga kwa damu ya Yesu. Tunapinga kila roho ya uharibifu juu yao, tunapinga kila roho ya ubaya juu yao, tunakataa kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna mauti iliyokusudiwa katikati ya mwaka, tumeikataa kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi huu wa sita tumekataa roho ya mauti, tumekataa roho ya mauti. Mauti kwenye biashara tumeikataa, mauti kwenye mifugo tumekataa, mauti kwenye kazi zetu tumekataa, mauti kwenye ofisi zetu tumekataa, mauti kwenye huduma tuliyopewa tumekataa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaliadhimisha jina lako ndani ya mwezi huu. Bwana, tutembee na uwepo wako, tutembee na baraka zako ndani ya mafundisho, ndani ya wiki hii tutembee na uwepo wako, tutembee na ufunuo unaotoka kwako, tutembee na baraka zinazotoka kwako katika jina la Yesu. Hakuna kukwama njiani, hakuna kukwama njiani, hakuna kushindwa njiani, hakuna kukosa njiani, kwa damu ya Yesu. Sisi ni watu wa kupata tu, sisi ni watu wa kufanikiwa tu, sisi ni watu wa kubarikiwa tu, sisi ni watu wa kuinuliwa tu, sisi ni watu wa kupata amani tu, katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wabarikiwa, maana sisi ni uzao wa wale waliobarikiwa na Bwana. Sisi ni uzao wa wale waliobarikiwa na Bwana, na tunatembea na wazo la Bwana. Hatutembei na mawazo yetu peke yetu, tunatembea na wazo la Bwana. Hatutumii akili zetu peke yetu, tunatumia na akili ya Bwana, tunatumia na hekima ya Bwana, tunatumia na neno la Bwana, tunamtegemea Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika bali wakaa milele. Nasi tumaini letu tumeweka kwa Bwana, nasi tumaini letu tumeweka kwa Bwana, hatutakwama mahali popote, maana sisi ni mlima usiotikisika, sisi ni mlima usiotikisika. Bwana wa mabwana, simama kwa ajili yetu, simama kwa ajili yetu, simama kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kila uadui wowote uliokusudiwa kwa siri au kwa wazi, tunaupangua kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, onekana mahali hapa, Jehova El Shaddai. Nyesha mvua ya baraka Bwana kupitia neno hili, maana neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Wewe peke yako ukatumulikie na kutufundisha kwa Roho wako Mtakatifu. Nami mtumishi wako ninashuka, wewe ukainuliwe Jehova El Shaddai, kwa ajili ya mafundisho haya ambayo Mungu unayaachilia kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Basi naomba uketi katika uwepo wa Bwana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki kila mmoja kwa nafasi yake. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari ni ule wa 10 hadi wa 11. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna hata moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema kutumia sauti ya Mungu kukamilisha maono yako. Kutumia sauti ya Mungu kukamilisha maono yako. Paulo anazungumza na sisi, anatuambia ziko sauti za namna nyingi sana duniani, na kila sauti inayo maana, kila sauti inayo maana, kila sauti inayokuja kwenye masikio yako ina maana, ina maana. Lakini mbali na kuwa na maana, kila sauti pia imebeba kusudi. Kila sauti imebeba kusudi maalum. Kila sauti imebeba kusudi maalum. Sio hivyo tu, katika kila sauti pia ina msimamizi wa hiyo sauti kwa ajili ya utekelezaji wa maono yaliyoko ndani ya hiyo sauti, kwa ajili ya utekelezaji wa maono yaliyoko ndani ya hiyo sauti, ndani ya hiyo sauti. Kwa hiyo katika sauti hizi lazima kila mwombaji ajue sauti ya Mungu ni ipi, na sauti ya watu ni ipi, na sauti ya shetani ni ipi, na sauti ya mambo magumu unayoyapitia ni ipi.
Kwa sababu kila unapopita mahali kuna sauti pia ya mazingira, kuna sauti ya mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo katika sauti hizi kuna sauti zingine zinazoleta hofu, kuna sauti zingine zinazoleta kukata tamaa au kuchoka, kuna sauti zingine ambazo zinaleta pia kukutia moyo. Sauti ya Mungu ni sauti ya kukusaidia wewe kukamilisha maono ulionayo kwenye maisha yako. Sio hivyo tu, katika maono pia, maono ni picha ya kesho ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Maono ni picha ya kesho au ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maono hayawezi kukamilika kibinadamu tu bila kutumia sauti na mwongozo wa Mungu, bila kutumia sauti na mwongozo wa Mungu. Watu wengi wamepoteza maono yao kwa sababu walifuata sauti ambayo si ya Mungu, wakapoteza yale maono. Lakini wale waliokamilisha kusudi lao walijifunza kusikia na kutii sauti ya Mungu, ndio sababu walitimiza maono yao. Sasa Paulo anasema kila sauti yenye maana, anasema asipoijua maana yake yeye atakuwa mjinga. Usipojua maana ya kila sauti inayokuja juu yako unaonekana mjinga, na yule anayenena anaonekana mjinga kwa sababu hajanena sehemu sahihi. Anachotaka kutuambia ni kwamba Mungu akija kunena ana maana kubwa sana kwa nini anaongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye sauti ya Mungu, ndani ya sauti ya Mungu kuna maono ambayo au kuna kusudi la Mungu ndani ya sauti ya Mungu. Pale ambapo unaisikia sauti ya Mungu kuna maono au kuna kusudi la Mungu ambalo linapita kule ndani. Kwa nini Mungu atusemeshe? Ni kwa sababu ndani ya hiyo kutusemesha kuna maono yake, kuna kitu ambacho anataka kitimie kwenye maisha yako, ambaye akikuacha peke yako hutaweza kutimiza. Akiniacha peke yangu sitaweza kutimiza. Hebu tuangalie kile kitabu cha Habakuki mlango wa pili. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Neno njozi imetumika kwa Kiingereza, wametumia neno vision, maono, njozi. Andika maono yako. Sasa Bwana akanijibu akasema, hiyo ni sauti ya Mungu imekuja direct kwa Habakuki. Iandike au yaandike maono ulionayo yawe wazi, ili kila mtu aliyeona maono hayo aisome kama maji au asome kirahisi, aone yale maono yako wazi na namna ya utekelezaji wa maono. Kama Habakuki alikuwa kiongozi, pamoja na kwamba alikuwa ni nabii, pamoja na neema aliyopewa na Mungu, alilazimika kuyaweka maono yake wazi, maono yake wazi, ili yale maono yapate kuwa wazi kwa kila mmoja na kila mmoja aweze kupita ndani ya maono hayo na kukamilisha. Sasa maono yenye sauti ya Mungu hukamilika kirahisi. Maono yenye sauti ya Mungu hukamilika kirahisi. Yaweza kuta ndani yako kuna maono makubwa sana ya kibiashara, maono makubwa ya maendeleo, maono makubwa ya kila namna ambayo Mungu ameweka ndani yako. Yaweza kuta ni kuhusu huduma yako, yaweza kuta ni kuhusu karama yako, yaweza kuta ni kuhusu familia yako, yaweza kuta ni kuhusu jambo lolote ambalo wewe unasikia moyoni, unasikia kulifanya. Katika yale maono unahitaji Mungu azungumze kwanza ndani yako, ndio uweze kutekeleza maono yako, ndio uweze kutekeleza maono yako. Maono huanza kwa Mungu kusema kwanza. Mungu anasema kwanza ndio utekeleze maono. Mungu akishasema ndio unaingia kwenye utekelezaji. Mungu anasema na wewe kwanza. Mungu anataka uanzishe biashara, anaongea na wewe. Mungu anataka uanzishe kampuni, anaongea na wewe. Mungu anataka uanze huduma, anaongea na wewe. Mungu anataka uwe mwimbaji bora, anaongea na wewe kwanza. Mungu anataka uwe mtumishi bora, anaongea na wewe kwanza. Akishaongea na wewe, anakupa na mkakati wa kukamilisha maono aliyozungumza na wewe. Lazima kwanza ile sauti, mazungumzo.
Ndani yako ili akujulishe wewe ni nani. Angalia Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia anasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia alipewa maono ya kuwa nabii, lakini kabla hajawa nabii, Mungu anazungumza naye kwanza kwamba yeye ni nani. Kwa sababu Mungu asipozungumza na ukaisikia sauti yake, ni ngumu sana kutekeleza maono. Utakuwa unafanya mapenzi ya kibinadamu badala ya kufanya mapenzi ya Mungu kwenye kila eneo ambalo Mungu anakupa. Maono haya ya kuwa nabii wa mataifa sio maono madogo. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba maono ambayo Mungu anatupa au kusudi ambalo Mungu anatupa, hatupi kusudi dogo, anatupa makusudi makubwa. Watu wengi tulioko duniani hatujafika hata robo ya kusudi tulilopewa. Hatujafanya kwa viwango vile ambavyo Mungu ametaka tutekeleze maono. Kwa sababu kwenye kila maono kuna hali na kasi ya kuifanya inatoka moyoni. Umetekeleza maono kwa kiwango gani hapa duniani? Katika mafanikio ulionayo yaweza kuta hujafika hata robo ya mafanikio ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Kama duniani kuna tajiri wa kwanza, kwa nini isiwe wewe? Kwa nini isiwe mimi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatujafanya kwa kiwango cha kufikia hiyo nafasi ya kwanza. Kwa lazima tufanye mpaka tufikie hiyo kiwango ambacho Mungu anataka. Huwezi kupewa maono makubwa ya kuwa nabii wa mataifa, ya kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa, ya kuwa mkulima mkubwa duniani, alafu tutekeleze kwa ulegevu. Mungu anataka tufanye kwa bidii ili katika yale maono Mungu aweze kukuelekeza namna ya kutimiza maono na kusudi lake. Ndio maana anasema neno la Bwana likanijia kusema, akaisikia sauti kupitia neno. Una nini ndani ya moyo wako ambayo unasikia unataka kutekeleza lakini kinakwama? Omba neno la Mungu liseme na wewe, likuelekeze namna ya kutekeleza maono ulionayo. Maono ya kweli huzaliwa kutoka kwa sauti ya Mungu. Maono ya kweli inazaliwa kutoka kwa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikisema na wewe, ndiyo maono ya kweli yanazaliwa, yanaanza kuchipua. Unaona chipukizi ndani ya familia, sauti ya Mungu. Unaona chipukizi ndani ya... Usianze safari ya maono bila kusikia Mungu amesema nini kuhusu maono yako. Usianze safari ya maono bila kusikia Mungu anasema nini kuhusu maisha yako au maono yako. Watu wengi waliokwama ni kwa sababu alikuwa na kiu ya kutekeleza maono fulani, lakini hakusikia sauti ya namna ya kutekeleza maono. Kuna tofauti ya kuwa na kiu na kusikia sauti ya kutekeleza, kwa sababu unaweza ukawa na shauku, lakini ukienda kibinadamu kwa sababu ya ile shauku ukakwama. Ila ukienda kwa sauti ya Mungu, sauti ya Mungu itakuelekeza namna ya kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yasiyo na sauti ya Mungu huzaa mkanganyiko. Ndio maana unamkuta mtu leo amefungua biashara ya nguo, ameacha, amefungua biashara ya kuuza matikiti, ameacha, amefungua biashara ya kuuza kitu kingine au kufanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mkanganyiko. Maono yasiyo na sauti ya Mungu, ndio mtu anaanza hiki hamalizi, kila siku yuko sehemu. Ukishajua kusudi la Mungu ndani yako, utalitumikia hilo kusudi. Kama wewe umeitwa kama nabii, baki kwenye hiyo nafasi ya unabii. Kama umeitwa kama mchungaji, baki kwenye hiyo nafasi ya uchungaji. Ili mradi wito unaosikia ndani ni wito wa namna gani? Umeitwa kama mwimbaji, imba kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, sauti ya Mungu hutoa mwelekeo wa maono. Kila sauti inayokuja ya Mungu inatoa mwelekeo Au mwongozo wa maono yako. Tamani sana kama ulikuwa unasikia kiu ndani yako ya kuanzisha kampuni, taasisi, ya kuanzisha biashara, unasikia kiu ndani yako, tamani sasa sauti ya Mungu ikupe mwelekeo kwenye hicho ambacho unasikia kuanzisha. Ili usikwame njiani, unahitaji mwelekeo wa Mungu. Baada ya Mungu kutoa maono, Mungu hutoa pia maelekezo ya namna ya kulitimiza kusudi au kutimiza maono. Isaya mlango wa 30, kitabu kile cha nabii Isaya mlango wa 30 mstari wa 21, anasema hivi: na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ndiyo hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kuume na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Masikio yako yatasikia sauti ya kukuonyesha mwelekeo, unaenda kulia au unaenda kushoto. Nimesema Isaya 30 mstari wa 21. Kwa lazima ifike mahali unasikiliza mwelekeo wa Mungu ni upi. Mwaka huu kuna mwelekeo wa Mungu. Ndani ya mwezi huu kuna mwelekeo wa Mungu. Kwenye kila kitu unachokifanya, sio kila siku utatumia formula moja. Kuna formula zingine kazi yake ni ya kukupeleka kwenye kusudi direct. Tafuta hiyo formula ili Mungu wa mbinguni akuelekeze unapokwenda mkono wa kulia kwenye utafutaji wako, unapokwenda mkono wa kushoto kwenye utafutaji wako, basi uweze kufika salama na upate kile ambacho unatakiwa kupata. Mungu atakuonyesha njia sahihi kabla ya kufuata maono yako. Anakuonyesha kwanza njia sahihi ya kupita ili uweze kutimiza maono yako. Ili usije ukapoteza dira ya maono, unahitaji njia ya Mungu. Ili usije ukapoteza dira ya maono, unahitaji njia ya Mungu. Njia ya Mungu itakupeleka kwenye kusudi maalum uliloitiwa hapa duniani. Na hiyo njia ya Mungu inakuja kwa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo itakayokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mbele tutaona namna ya kuzima sauti zinazotunyima sisi kutekeleza maono ya kiungu, kwa sababu kuna sauti zingine ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa lazima kwanza upate msingi wa namna sauti inavyoingilia maono yako. Ukishapata huo msingi, itakusaidia kujua namna ya kuomba. Angalia Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kuna njia ambayo unahitaji kufundishwa ili uweze kupita, kutekeleza maono ulio nayo. Anasema jicho langu litakuwa linakutazama, nitakuwa ninakushauri kwa ajili ya maono yako. Hakuna kitu tunaweza tukafanya bila ushauri wa Mungu, bila ushauri wa kiungu. Lazima tufanye kwa ushauri wa kiungu ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Maono bila mwelekeo au bila ushauri wa Mungu, mtu anapotea kirahisi. Mungu hajakuita ili uweze kupoteza dira, amekuita ili kuelekea kwenye dira yako mwenyewe. Mungu hajakupa ulichonacho ili upotee baadaye, amekupa ulichonacho ili kidumu milele. Kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako kama kimetoka kwa Mungu kinatimia chenyewe kwa mwongozo wa Mungu. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Jana tulisoma, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kwa lazima ujitahidi kumtumaini, kumtegemea, ili ushauri wake uwe bora kwako. Ili maono yako yaende vizuri, lazima umtegemee, Tumaini na kumkiri yeye kwenye kila njia yako. Asubuhi ukiamka umemkiri yeye, mchana ukitembea umemkiri yeye, ukiwa ofisini kwako umemkiri yeye. Unampa nafasi ya kwanza atawale kila kitu cha kwako. Unapompa nafasi ya kwanza, yeye anashuka kwa ajili ya yale maono makubwa uliobeba. Ni sawa kwamba kila kitu kinaanza kidogo. Hicho kidogo ulichonacho kesho kitakuwa kikubwa, lakini unamhitaji mkubwa akusaidie kuelekea kwenye ukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila hatua ya maono yako inahitaji mwongozo wa Mungu. Usije ukamwacha Mungu au ukakaa mbali na Mungu. Mkiri yeye, atakusaidia. Pointi ya tatu, sauti ya Mungu hulinda maono dhidi ya udanganyifu. Sauti ya Mungu inalinda maono dhidi ya udanganyifu. Kwenye kila hatua unayokwenda, unayotekeleza maono yako, sauti ya Mungu inakuja kukusaidia uweze kuchuja sauti mbaya zikae pembeni na sauti yake ndio isimame. Shetani hutumia sauti pia kudanganya watu, na Mungu hutumia sauti kuondoa udanganyifu. Kwa lazima ujue namna ya kukaa na kulinda maono yako ili shetani asije akayaharibu maono yako. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 3:1, Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hiyo ni sauti ya nyoka imekuja kwa ajili ya udanganyifu. Ukiendelea kusoma utaona anamwambia Mungu amewadanganya. Alivyosikia ile sauti akala lile tunda. Baada ya kula lile tunda, maandiko yanasema akampa na mumeo naye akala. Baada ya kula, kilichotokea ni kifo na laana kuachiliwa duniani kwa sababu ya sauti mbaya ya kishetani inakuja kudanganya watu. Yale unayoyaona yanafanywa duniani, kila mmoja anafanya kwa sababu ya sauti iliyoko nyuma yake. Jana Jumapili tuliangalia sauti ile ambayo ilikuwa imetoka kwa mfalme, kwa Haman, ikaenda kwa mfalme. Mfalme akatia muhuri adhabu kwa watu, kwa Wayahudi wote waangamizwe. Ule muhuri uliopigwa ilikuwa ni sauti imepitia kwenye sauti, watu wauawe. Lakini na wao wakalia, wakapaza sauti, wakamlilia Bwana. Ndivyo Bwana alivyowaokoa. Nyoka anaweza akaja kwa kusudi kabisa la kuharibu yale maono ulionayo, na anakuja kwa kukanusha kwanza sauti ya Mungu. Yaani shetani akitaka kuharibu maono yako, anakanusha sauti ya Mungu ndani ya maono yako. Utaanza kusikia ndani yako kuchoka, kukata tamaa. Utasema kwanza mimi nachukiwa. Utasema kwanza hapa mimi hii biashara yangu haina kibali. Utasema kwamba mimi hapa kwanza nalipwa mshahara mdogo. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni sauti, inakuja kuharibu sauti ya Mungu ndani yako. Kwa lazima kwenye kila sauti ujitahidi kumuita Mungu azime sauti za nyoka, sauti yake ndio isimame kwenye maono. Angalia kitabu kile cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 27. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 27. Anasema hivi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami na wajua wao wanifuatao, wanaonifuata. Ukiwa Mkristo sahihi, lazima utajua sauti ya Mungu ni ipi na sauti ya nyoka ni ipi. Kondoo anaijua sauti. Je, wewe unajua sauti ya Mungu? Unaisikia sauti ya Mungu?
Sauti ya wageni. Yaani kondoo atakapoisikia sauti ya mgeni hawataifuata hiyo sauti. Kwa nini? Hawaijui sauti ya mgeni, wanajua sauti ya Mungu tu. Kwa nini sauti ya shetani inakuja kwako? Kwa nini sauti ya kuchoka inakuja kwako? Kwa nini sauti ya kukata tamaa kutimiza maono yako inakuja kwako? Kataa hiyo sauti, ruhusu sauti ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu sauti ya Mungu. Unapoikataa, unakataa ndio kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu huijui sauti ya huyo, unajua sauti ya Mungu pekee. Hawa angekimbia ile sauti, wala leo tusingekuwa na adhabu kubwa duniani, lakini alifuata hiyo sauti. Mungu anataka sisi kwenye Agano Jipya tusije tukafuata sauti za dunia, tumfuate sauti ya Mungu kutimiza maono hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono mengi yameharibika kwa sababu ya kusikiliza sauti ambazo si sahihi. Lazima ujifunze kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya adui. Kondoo wa Kristo wanaitambua sauti ya mchungaji wao, na Mungu naye anaijua sauti ya kondoo wake ambayo ni sisi. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yeye ndio anayetuchunga, tunaijua sauti yake na yeye anajua sauti zetu. Tunamfuata yeye, sisi ni wafuasi wake. Pointi ya nne kwa leo. Pointi ya nne, sauti ya Mungu hutoa nguvu ya kuvumilia katika maono. Nataka nimalizie hapa ili tukaombe neema ya uvumilivu, kwa sababu unapokuwa na maono makubwa unahitaji uvumilivu mkubwa ili uweze kutimiza maono makubwa. Sauti ya Mungu hutoa nguvu ya kuvumilia katika maono. Sauti ya Mungu hutoa nguvu ya kuvumilia katika maono. Safari ya maono huwa na changamoto nyingi sana, ina vita vingi, lakini unahitaji ujasiri kwenye maono ulionayo. Yoshua 1:9. Yoshua 1 mstari wa 9. Kesho nitarudia hapa kidogo, alafu tutaendelea. Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Si mimi niliyekuamuru uwe na moyo wa ushujaa, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendapo. Kwa hiyo uwe hodari, maana hauko peke yako kwenye kutekeleza maono. Hauko peke yako. Nataka tupate nafasi ya dakika moja kushukuru, kumwambia Mungu asante kwa kutupa maono hapa duniani. Umwambie tu Mungu asante, asante kwa maono, asante kwa kunipa maono, maono ya huduma, maono ya kifamilia, maono ya mambo ya kibiashara, maendeleo ya uchumi. Unamwambia tu Mungu asante. Kuna vitu vitaanza kuamka ndani yako, mawazo ambayo ni wazo la Mungu. Kesho tutaendelea mpaka tufike mahali pa kuzima sauti, kwa sababu sauti zingine zimewarudisha watu nyuma. Kuna sauti zingine zimewanyima watu amani ya kutekeleza maono waliopewa na Mungu. Kwa hiyo omba kwa kumaanisha kabisa, ukiwa unamshukuru Mungu kwa maono uliopewa. Naomba useme pamoja nami maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninakushukuru sana kwa neema kubwa ulioweka ndani yangu. Ninakushukuru sana kwa maono makubwa ulioweka ndani yangu. Kama ulivyompa mtumishi wako Nabii Yeremia kuwa nabii wa mataifa, ndivyo nami ulivyoniinua kwa viwango vya juu sana. Na kuja mbele za uso wako kwa ajili ya maono makubwa ulionipa mimi na uzao wangu, maono makubwa uliyoyaachilia ndani ya kampuni, ndani ya taasisi, ndani ya biashara, ndani ya utumishi wangu. E Bwana, ninakushukuru Sana, maana bila wewe siwezi kutimiza maono uliyoyaweka ndani yangu. Ninakuomba saa hii, kila roho ya kukata tamaa na kuchoka ndani yangu iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma nisije nikatekeleza maono yangu iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya kishetani inayozima sauti ya Mungu ndani yangu haina mamlaka, haina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba yangu wa mbinguni, achilia maono haya yaweze kutimia sasa. Achilia kibali chako kwenye maono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele za uso wako ee Bwana wa mabwana, ndipo ninapoomba maoneo, ninapoombea maono ee Bwana ulioweka ndani yangu, ninaomba kibali mbele za uso wako ee Bwana wa majeshi, ninaombea huduma kubwa ulioweka ndani ya moyo wangu ee Bwana wa majeshi, ninaombea maono haya yakapate kibali mbele za uso wako, maono ya kulihubiri neno lako, maono ya kusimamisha kusudi lako ndani ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukayabariki maono tulio nayo, ukabariki maono ya kiusharika, ukabariki maono ya kitaasisi, ukabariki maono ye Bwana ya makampuni, ukabariki ye Bwana maono ya watumishi wako na wajoli wako, katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Wabariki watumishi wako hawa walioko hapa ye Bwana, bariki maono mbalimbali ulioweka ndani yao ye Bwana, bariki fikra zao ye Bwana wa majeshi, bariki maono ya vijana ye Bwana wa mabwana. Tunaombea maono ya vijana mahali popote walipo, roho ya kukata tamaa na kuchoka haina mamlaka kwa jina la Yesu, haina mamlaka kwa jina la Yesu. Wape neema ya kusonga mbele, wape neema ya kuendelea mbele, waisikilize sauti yako ye Bwana, wasikilize maelekezo yako yaliyoko ndani ya sauti yako, wasikilize ye Bwana mikakati ya namna ya kutimiza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia baraka zako kwa ajili yetu, ndipo tunapojiweka wakfu ye Bwana kwa ajili ya kesho tena, kwa ajili ya wiki nzima ye Bwana, tunaiweka wakfu kwa ajili ya semina hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa upendo wako Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunaombea sadaka zetu zipate kibali kwako na mioyo yetu ipate kibali mbele za uso